Ogopa sana mtu wa Mungu uliyeokoka kufanya ujanja na hila na fitina kufanikisha mambo yako. Yanaweza yakafanikiwa, lakini ogopa sana kufanikisha vitu vyako na mambo yako kwa kufanya fitina, kama alivyofanya Yeroboamu. Alifanya fitina, akawachagua watu mabaradhuri. Biblia inasema kwenye mstari wa 7, waliomuunga mkono, anasema watu wasiofaa kitu, waliojitia nguvu juu ya Rehoboamu mwana wa Sulemani, ili Rehoboamu mwana wa Sulemani azidiwe nguvu, maana huyu ndiye alikuwa mtu sahihi kuchukua nafasi ya utawala baada ya Sulemani. Lakini Abiya anamkumbusha vizuri Yeroboamu kwamba uelewe huo ufalme ulionao, hata kama umetawala miaka 21, una experience kubwa kuliko mimi, una jeshi kubwa kuliko mimi, lakini ufahamu kwamba hatua hiyo hukuifikia kwa kumtegemea Mungu, uliifikia kwa fitina. Ulijikusanyia watu mabaradhuri wa kusaidia kufanikisha hiyo azima yako, watu wasiofaa kitu. Nasema mtu wa Mungu, epuka sana kufanikisha mambo yako kwa fitina, kwa njia isiyofaa, njia isiyokuwa ya haki. Unajua mpaka leo Yeroboamu ameshatawala na miaka 21 na Abiya na miaka 3. Hata hilo swala lenyewe la yeye kuchukua ule ufalme kwa fitina, kama Biblia inavyosema, akachagua watu mabaradhuri wakamkusanyikia na wasiofaa kitu wakamfanikisha, na kiti cha enzi akakipata, na makabila 10 akayapata, na anatawala, ndiyo amefanikiwa. Lakini kwa Mungu bado inasoma kwamba mafanikio hayo, ufalme huo, kiti hicho, utawala huo, kwa Mungu bado inasoma kwamba umeupata, lakini si kwa njia za haki. Nataka tu nichomekee hapo kwamba ni muhimu sana mtu wa Mungu, hakikisha mafanikio yako yoyote uyafikie kwa kupitia njia za haki, njia sahihi. Usichakachue, mwambie mwenzako usichakachue kuifikiria baraka yoyote hata siku moja. Unaweza ukachakachua ukaifikiria na ukaipata, lakini kwa Mungu bado inasoma hivyo hivyo. Maana watu wakitumia njama, wakitumia hila kufanikisha jambo lake, akaona limeenda, Mungu amenyamaza kimya, watu wanasema Bwana, nadhani Mungu alibarikia. Wanafikiri Mungu ametia vyema. Mungu hajatia vyema. Sasa Mungu anamsukuma Abiya kwamba kabla mjapigana pia mkumbushe kwamba penyewe hapo, lakini Mungu hana. Anapigana na mtu mdogo sana mwenye experience ya miaka 3, anapigana mtu mdogo sana mwenye makabila tu mawili, anapigana mtu mdogo sana mwenye jeshi nusu ya alilonalo Yeroboamu, lakini anataka kumsaidia. Yenyewe hatua hiyo umeifikia, kiti hicho cha enzi umekalia, si kwa njia za haki. Ni muhimu sana kwetu sisi watu wa Mungu kuhakikisha kwamba kila hatua tunaifikia ya mafanikio, hakikisha unaifikia kwa njia za haki.